Msikilizaji wa Redio Vatikani, maadhimisho ya siku ya 44 ya vijana wa Jumuiya ya Kiekumene ya Taizè barani Ulaya yatafanyika kuanzia Jumanne tarehe 28 Desemba 2021 hadi Jumamosi tarehe mosi Januari 2022, Jimbo kuu la Torino nchini Italia. Hii ni fursa kwa vijana wa Kiekumene wa Taizè kujenga umoja na ushirikiano na mshikamano, hasa katika kipindi hiki cha janga la ugonjwa wa homa kali ya mapafu inayosababishwa na virusi vya korona. Maadhimisho ya mwaka 2020-2021 yamefanyika kwa njia ya mawasiliano na mitandao ya kijamii. Hiki kimekuwa ni kipindi cha sala, tafakari ya neno la Mungu, ibada, shuhuda, semina pamoja na ujenzi wa madaraja ya vijana kukutana ili kuaminiana na kuthaminiana katika maisha yao licha ya tofauti zao msingi, lakini wakitambua kwamba wote wanaunda familia moja ya binadamu. Ni tukio linalowawezesha vijana kukutana na mashuhuda wa imani kutoka sehemu mbalimbali za Ulaya. Vijana wametakiwa kusoma alama za matumaini katika maisha yao. Wakati wa warsha mbalimbali, vijana wamejadili kuhusu changamoto kubwa ya wakimbizi na wahamiaji duniani, mwaliko kwa waamini na watu wote wenye mapenzi mema kuwa ni vyombo na mashuhuda wa matumaini kwa wakimbizi na wahamiaji. Vijana wametakiwa kugundua mtazamo mpya wa matumaini huku wakishirikiana na baadhi ya wakimbizi na wahamiaji. Vijana wamejadili kuhusu vita, ukosefu wa haki msingi za binadamu, chuki na hasira, pamoja na umuhimu wa kujikita katika uongofu dhidi ya kinzani mbalimbali duniani. Vijana wamepata nafasi ya kusikiliza shuhuda mbalimbali za vijana wenzao ambao wamezama katika siasa. Ili kutekeleza vyema dhamana na majukumu yao, vijana wanahitaji uongofu katika siasa. Itakumbuka kwamba Jumuiya ya Kiekumene ya Taizè inawashirikisha vijana kutoka katika makanisa na madhehebu mbalimbali ya Kikristo. Kumbe imekuwa ni nafasi ya vijana hawa kutafakari kuhusu maana ya kanisa sanjari na mchakato wa majadiliano ya kiekumene kwa ajili ya ustawi, maendeleo na mafao ya watu wa Mungu katika ujumla wao. Katika kipindi hiki ambamo kuna maambukizi makubwa ya virusi vya korona, vijana wametafakari pia kuhusu hija ya imani na mashaka na wakajifunza mbinu ya kusali vyema zaidi. Tarehe 28 Desemba 2020, vijana wa Jumuiya Taizè kutoka nchini Senegal wameshiriki kikamilifu katika maadhimisho haya. Tarehe 31 Desemba 2020, vijana wa Taizè wamefanya mkesha kwa ajili ya kuombea amani duniani kwa mwaka 2021. Ujumbe wa Baba Mtakatifu Francisco katika maadhimisho ya siku ya 54 ya kuombea amani duniani kwa mwaka 2021 unaongozwa na kauli mbiu utamaduni wa utunzaji kama njia ya amani. Katika ujumbe huu Baba Mtakatifu anazungumzia kuhusu madhara ya ugonjwa wa homa kali ya mapafu inayosababishwa na virusi vya korona, majanga asilia, ukosefu wa uhakika wa usalama wa chakula duniani, hali ngumu ya uchumi kitaifa na kimataifa, pamoja na wimbi kubwa la wakimbizi na wahamiaji duniani. Katika kipindi hiki kumeibuka pia utaifa, chuki dhidi ya wageni, vita na kinzani, mambo ambayo yanapelekea maafa na uharibifu mkubwa. Kumbe utamaduni wa utunzaji kama njia ya amani ni muhimu sana. Mungu muumbaji ni kiini cha wito wa mwanadamu kutunza kama unavyofafanuliwa katika maandiko matakatifu, yaani ulinzi wa Mungu kwa binadamu. Kuna uhusiano na mwingiliano mkubwa kati ya maisha na mafungamano ya kibinadamu pamoja na mazingira. Haya ni mambo ambayo kimsingi hayawezi kamwe kutenganishwa na udugu wa kibinadamu, haki na uaminifu kwa wengine. Kutoka studio za redio Vatikani ni kijana wa zamani, mtoto wa mkulima, Padri Richard.